Karibu sana kwenye kozi mpya kabisa inayohusiana na mambo ya madeni. Na kama wewe ni mtu ambaye unasumbuliwa na madeni ya aina yoyote ile, au umeshawahi kusumbuliwa, au unamfahamu mtu pia ambaye anasumbuliwa na madeni, basi kozi hii ni muhimu sana kwa sababu itakusaidia namna gani unaweza ukatoka kwenye madeni, lakini pia unaweza ukajihakikishaje kuishi bila madeni ambayo yanaweza kusumbua akili na utulivu wako pia. Na katika kozi hii tutajifunza mambo mengi sana, lakini kwanza tutaangalia ukweli pia ambao umejificha katika madeni. Kuna sababu zinazowafanya watu waingie kwenye madeni, na hapa tutaangalia sababu takriban 6. Lakini tutaangalia pia dalili ambazo mtu ukiwa nazo inaweza ikawa ni dalili zinazoonyesha utaenda kuwa kwenye madeni mabaya kabisa ambayo yanaweza kaathiri maisha yako pia. Sehemu ya pili tutaangalia mambo muhimu ambayo unahitaji kuyafanya kuhusiana na madeni, na hapa tutaangalia hatua 5 za kutoka kwenye madeni. Kuna hatua ambazo unaweza kuzitumia kutoka kwenye madeni kama sasa hivi unasumbuliwa nayo madeni, au ikitokea umekabiliana na madeni, kuna namna unaweza ukatoka kwenye hayo madeni kwa kufuata hatua hizi 5 ambazo tutajifunza. Sehemu ya tatu tutaangalia mwongozo wa bajeti ili usisumbuliwe na madeni. Kuna namna ambavyo unatakiwa kupanga bajeti ya kipato chako. Haijalishi kipato chako ni kikubwa au kidogo kiasi gani, lakini kuna namna tutajifunza mbinu mbalimbali unazoweza kuzitumia ili uweze kumanage pesa zako na kuwa na bajeti ambayo haitakusumbua baadaye, ili usikuje ukajikuta unaingia kwenye madeni yako. Na sehemu ya nne tutaangalia mambo ambayo pia unatakiwa kuyafanya kuhusiana hasa na kwa nini watu wanaendelea kuwa kwenye madeni hata baada ya kuyajua mambo yote ambayo tutajifunza. Kuna vitu vimejificha sana ambavyo vimewafanya watu wengi wawe watumwa wa madeni na kukaa kwenye madeni kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tutaangalia vile vitu ambavyo watu wengi vimewafanya wawe watumwa wa madeni kwa muda mrefu. Na sehemu ya mwisho itakuwa ni sehemu ya hitimisho ambapo tutakuwa tunahitimisha kozi yetu. Ninaamini kabisa kama wewe ni mtu ambaye umekuwa ukisumbuliwa na madeni au sasa hivi una madeni au unataka tu kupata ufahamu juu ya mambo ya madeni, pengine ni kitu ambacho kitakuwa ni uwekezaji mkubwa zaidi utakao kufanya kuhusiana na mambo mazima ya fedha. Kumbuka kabisa kwamba unapoweza kujifunza basi itakusaidia kuwa mtu ambaye unakwepa changamoto ambazo watu wengi wanakutana nazo unapofika kwenye swala la madeni. Sasa katika sehemu ya kwanza ningependa tuangalie kuhusiana na sehemu yetu ya utangulizi ni kwamba kwanza watu wengi sana wana tatizo na madeni. Swala la madeni sio swala ambalo lina watu wachache, ni watu wengi. Inawezekana hata sasa hivi kuna madeni ambayo kwa sababu unawafahamu watu fulani. Kwa hiyo watu wengi duniani imegundulika kwamba moja ya kitu kinachowasumbua sana ni kuwa katika hali ya madeni. Kuna madeni ya muda mfupi, kuna madeni ya kati na kuna madeni ambayo yamekuwa yale tunaita madeni sugu, madeni ya muda mrefu. Na kama mtu unakuta kuna mtu ukikutana naye utakuta ndo ametoka kwenye deni, mwingine ndio yupo kwenye deni au mwingine ndo anaingia kwenye deni. Sijajua wewe katika haya upo katika hatua gani. Lakini swali la msingi la kujiuliza ni kwamba je, kuna uwezekano wa watu kutoka kwenye madeni? Kuna watu wamekuwa na madeni mpaka wanaamini kwamba ni sehemu ya maisha yao. Lakini je, kuna uwezekano wa mtu kutoka kwenye madeni? Jibu ni ndio, lakini uwezekano wake unawezekana tu kama utafahamu mambo ambayo tutajifunza kupitia kozi hii na utakuwa ukiyatumia kila wakati kukusaidia kutoka kwenye changamoto ya madeni ambayo inakukabili. Kwa hiyo ningependa nikukaribishe katika kujifunza kanuni ambazo zimewasaidia watu wengi sana kutoka kwenye madeni, na naamini kanuni hizi ukizitumia kwa dhati na ukazifanyia kazi kama ambavyo nitafundisha, sina shaka utakuwa umeingia katika watu ambao madeni hayatakuwa ni mzigo au madeni hayatakuwa ni mateso katika maisha yao ya kila siku. Karibu sana tujifunze, na tutakapoanza sehemu ya kwanza tutaangalia ukweli ambao umejificha kuhusiana na madeni. Na ukweli huu watu wengi hawajui, lakini kuna watu ambao kinachowatesa sio wale madeni halisi yenyewe, lakini ni ukweli huu ambao umejificha kuhusiana na haya madeni. Kwa hiyo karibu sana tujifunze pamoja, na naamini itakuwa ni sehemu nzuri sana ya wewe kuongeza maarifa ya kifedha inapofika swala la kukabiliana na madeni. See you at the top.